بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله، washukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala katika neema zake na fadhila zake katika mezi wa khairi, mezi wa baraka, mezi wa Ramadhani. Shingile katika siku 10 za pili za mezi wa Ramadhani, na hii ikiwa ni jima ya pili. Alhamdulillah, muntu ni kuruda fadla ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kamu waanzizo Ramadhani lero wa mukabrini kawo, kamu wako isa wako hayi hawamalizi Ramadhani, kamu makaya na washifungo nasi lero hawako hayi duniani. Mujitu subhanahu wa ta'ala budaya di ayaman ma'dudat, ni siku za kuwalanga na abe umri wa ayuha alahbabu fillah, akhi fillah, umri wo ni siku za kuwalanga. Na ajabu ni kwawe hisi ni siku 10 wa ni siku 20 wa ni siku 30 wa wallailu mahma tala fala budda min tulu'i alfajr, masku yanawe mali kiasi gani fijiri lazima itakuya. Walumru mahma tala fala budda min dukhuli alqabr, umri unawemuli kiasi gani yuko siku moja itakuhadoa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Namkumbuka shekhi, namkumbuka fulani, ndiye oyo Mujitu namrehemu. Isa tena ayuha alahbabu fillah, Sayyidina Ali adeni alyawma amalun wala hisab, leo yawe uko hapa duniani ni khutuma kumanganya khairi zote, sala, somo, sadaka, khairati zote kumanganya zawe takadiro. Wa ghadan, kesho mara moja chingira kabrini kako, hisabun wala amal, ni mara moja ni hisabu taksualatoa, lakini tuna tena amali illa cho Mujitu kuwafikilile khupele sadaqa jaria chiwocho chitakuwa chiko chiwazi hasa thawabu zako na kumanganya. Khutba ya leo insha Allah taala, imamu takichisomero ama khatibu takichisomero ya alahbabu fillah, na kuhada shahru Ramadan shahru tauba wal maghfira, ni mezi wa tauba, mezi wa kurudiwa kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Maadamu mezi 11 ya pisilo, isa mezi wa Ramadhani ni mezi wawe kuondoka kuondoa mikono yo kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Moja taksiri za mfanyizo, moja mahalawe mfaramiro mara nyingine skendra, moja mahalawe nrebero mara zingine mfanyize, na kulomba moja nsameha dhambi za. Isa tena iyo dhambi muntu kiingira na kabiloni la mnambili, moi ni bena yakowe na Mujitu subhanahu wa ta'ala, moi ni bena yakowe na makhluku wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila moi ina lamna yawe kuondoka wawe na kumnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala, ama na kuondoka na mnomba menewe wawe mingilo hakiye waye ni kuondoka khusameha. Kabiloa yo somo ya Ramadhani ba inakuondoka oyo maadamu kwayo inamdegesha jisasura moi katika hadafu kulu za somo menewe jalla jalaluhu katika suratul Baqara hadiye la'allakum tattaqun, ni kuani kuhakikisha kupata taqwa. Taqwa yao wanazuoni fasiriru khawfun min aljalil, kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala, wal amalu bitanzil, kuondoka kwawe na kutumikira chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala, waridha bilqalil, wawe na kwenda radhi habumo cha Mujitu takhupota khutilo baraka kwenda radhi kolko kuondoka mpiga menzio bori, kuondoka mdhulma huyu, kuondoka kufanya khiana za haramu za riba, kuridhikira. Wal istidadu liyawmi rahil, huyu muntu na kuondoko nakabilowa namtie Mujitu nakabilowa nakhtayarisha ruhu ya kila muntu wami humkina leo ndio siku ya akhiri. Al istidadu liyawmi rahil, na kudarbisha ruhu ya siku ya amita kuondoko duniani niwe niko tayari insha Allah taala. Menewe Mujitu subhanahu wa ta'ala shfaramile na chamurile hadili watubu ila Allah jami'an ayyuha almu'minun, hata lugha la yetu mililo ayyuha almu'minun takwada ayyuha almudhnibun. Muntu muumini hondoka mara nyingine hushera, hondoka hufanya dhambi. Kullu ibn adama, wote wote illa waja masumina Mujitu hafidhilo, lakini kullu ibn adama khata, ni mwenye kuondoka kufanya makosa. Lakini uje msura zaidi katika mwenye kuondoka kufanya makosa ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa khairul khata'ina at-tawwabun, awaje bora ya awaje takuondoka kufanya makosa ni awaje hudirko kahimahima hurudoka mujitu subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio mezi wa tauba, mezi wa maghfira. Menewe jalla jalaluhu na khambila milango minane ya janna yote khufungulile ndoka hima ya baghi alkhairi aqbil, milango saba ya jahannamu ya mulo tukhufungilile, ya baghi alsharri aqsir, reptama sio wakati wawe kuondoka kwawe na kufanya maasiya katika mezi wa Ramadhani. Chimaliza rahma zake mujitu jalla jalaluhu ni kuwa oyo muntu takuondoka takugafo takurudoka mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam, attaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, mwenye takuondoka takuletwa toba takurudoka mujitu siku kindombe za mujitu ni kama ujenda nayo dhambi menewe samehele jalla jalaluhu. Angala maneno Masura Ibn al-Qayyim rahmatullahi hadilo hadile mujitu subhanahu wa ta'ala karahmazi nkulu iyowe maadamu dhambi umpeka muntu muloni dhambi hondoko umebisha muntu kila moyo chikhimila kwawe dhambi iyo ndoshero fanyizo ndiwe hata kwawo salamu mara hawakupi menewe jalla jalalu hadile Allahu yasturuna mbele ba mujitu chiwawenzele fanyize dhambi kulu mara maskula ngale mijawabu miwovu mara kodele jawabu mbovu mara chintu fulani china kumeroa ndiwe teto mara dhambi ingiro ndiye mbele ya kanda haondoke khufedheha moi kamoi Allahu yasturuna wenzele fanyize zina lo kama Yesu la khufedhehaka khushikamanisha na oyo mukenta ndakauzika ba wantu wote vile na kila chintu ndo ngale ni habari lakini Allahu yasturuna hadire mujitu subhanahu wa ta'ala karahmaze mbele bakhistira baadhi ya khistira kwawe istirishire hadire ya pili thumma yunadina hondoka khunadila mtana wa gafile kila chintu ndoruda kaka mitasa na kupenda qul ambila Mtume sallallahu alayhi wasallam ambile ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah na khunadila mujitu dhambizo zinawezile kiasi gani stindeta maana rahma mujitu subhanahu wa ta'ala leo maadamu hata chiwa ni maanao mara tamburusha hata sichizikane hasa sichirahmane tinda bas tena kila chintu lakini mujitu subhanahu wa ta'ala ondoka kakanyika katika madhambi kiasi gani mujitu subhanahu wa ta'ala na khambie madhambi na kiasi gani muhimu ni kwawe na kuondoka na kurudaka mujitu subhanahu wa ta'ala na kuleta tauba kama mujitu subhanahu wa ta'ala la taqnatu min rahmatillah stinde tamaa na rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala wala takumadamu khadru kuondoka mtindisha muntu na rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a menewe madhambi yote husameha jalla jalaluhu. Chimaliza baada khunadira kama ndo mtana wa ndo sondoke ruhu yo khulawa bila tauba na kabilwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Lakini wanazuona na khambia ni madhambi zihaba madhambi makuru nafsulo kuondoka kwawe na kuleta toba kama mujitu subhanahu wa ta'ala kuruda kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hadithi thumma yunadina yakanda mbele yasturuna rahma khistira jalla jalaluhu hakhulati jisio na khunadina na khambia hata yechiwa kiasi gani yanaize kuzimu nzimaye yanayezenti nzimaye bahari nzimaye dhambi ziyere hadire sondoke ikhtinda tamaa niko muhimu ndiwe tutosata chimaliza hadire thumma yunadina baada mujitu khunadila hadire thumma yaghfiru lana baada yawe kwawe mendelele rudile kake ondoshele mikono moja fanyize taksiri moja ndimi mtanao nondoshelo Allahumma anta rabbi sayyidul istighfar dua sura mwenye kwenda toba Allahumma anta rabbi wa ana abduka moja ndive moja mi ndimi mtanao Allahumma anta rabbi wa ana abduka itakinenda isa tena dua kama hiyo nakabiloa ndio muhimu muntu kwaye kama hiyo ya kwaye na kuleta insha Allah hadire baada hapo mujitu subhanahu wa ta'ala yaghfiru lana thumma yuhibbuna chimaliza neema mujitu subhanahu wa ta'ala hadi jintu ini jintu fanzo madhambi ijintu maasiyore ijintu nero khamri ijintu mujitu mbele takhistira chimaliza takhunadira ndo mtana waruda kaka chimaliza ondoshere rudile kake katika rahma zenkulu hadire thumma yuhibbuna chimaliza maeneo jalla jalaluhu takuwa ni katika spendo za mujitu subhanahu wa ta'ala.
Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, hupenda wenye kurudaruda katoba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Takuwa ni katika spendoze hadire thumma yubaddilu sayiatina hasanat, karahmaze hadire hatari au midhambi kupangulila takhtala Mujitu takubadila ayo madhambi takuondoka kufanyiliza zema, itakuwa sababu yawe kingela jannani. Hizi ni rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, menewe chunziro na iwe udhaifu witu nanko menewe jalla jalaluhu chisula mumba maadamu ama chisula kuumba makhluku yake wasimase kabisa hondoka humba malaika la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hufanya jisawo wa amurila hawabadili atashkadara chisula wa maadamu nanko sondoke kugafa menewe hondoka humhafidha umfanya kama mitume jisawo fanyiza maasumin minawe lakini tasiwo maasumi ni maadamu hondoka kugafa oyo chunziro Mujitu jalla jalaluhu na kuhada ya ibni Adam innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, maskuna munti na kuondoka na kufanya makosa yako, makosa yawe na iwo yako makosa yawe hisi iko chintu mape tu chi message chiwijisi chiwovu tumiro inakinendra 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 vena kuzola hata habari hunazo. Innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a, kwa nami madhambi yote kusamehu takum mtu mwingine inna Allah subhanahu wa ta'ala. Nasulani fastaghfiruni, suzikani maghfira rudani kaka aghfir lakum, takuondoka takisameha. Ayuha alahbabu fillah, chiwasi chinasula Mujitu subhanahu wa ta'ala kishpa katika mezi wa Ramadhani ni mezi hupananoa Mujitu nakupa maghfira, Mujitu nakupa itqun minan nar, Mujitu nakupa lailatul qadr, lakini nawe baraka tomora ni katika mezi wa khairi na baraka. Anfiq unfiq alayk, tomora nami takuondoka takhupa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, mrehme uyuko Mujitu menewe jalla jalaluhu takuondoka takurehma. Mujitu subhanahu wa ta'ala lazima mbele inaichintu ka kitu chiwawe na sulukuongolo walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, mbele anzawe tomora hatashkhadara anfiq unfiq alayk, mimi nami takumiminira. Irham nawe takuondoka takurehmoa. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, mwenye kurehma kurehmoa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ondoka sameha nawe takusamehowa. Lero sichi ngafa masku na munti menewe nakichisameha nakishpenda nakichibadila maovu yitu masura isa chingine chigawali cha pili mara nyingine ayo madhambi sio bena yakowe na Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni bena yakowe na maadamu menziwo. Isa tena lazima nawe chiwawe na sula jisa apa kabilo tomora mitahupa rehma mitakhurehma sameha na mitakusameha chiwawe ize menziwo ndio Islamu gafile mara moja wena kugafa maskuna munti chambiro ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Menziwo mara moja ondoshere sherele khugafilile lero ile khulonze radhi mi hata janaza ya sirashe mi hata mahalami siko spite wallahi tampata muntu soyo menziwo tuke la ilaha illa Allah ve madhambi ya khuyere na utarajaka Mujitu kusamehowa na kingira misikitini katika safal moyo lakini tanakodha china kulekera pi fa aina tadhhabun takenda takhtawala marmoi mahala moi tanakondoka tanakodhishana menzio chokhuvila hata kakufa tunamendera kakhsani mara moi tondoshere kugafilile na kabilo ntaku dhambi nkulu kwa menzio ondoshere khilile khambile nruwa bastena khirile mbele la radhi hata menewe jalla jalaluhu khambile madhambi inawe dhambi kiasi gani inawe shirku Allah ondoshere ni mushrikiwe ni kafiri ondoshere mundele Mujitu subhanahu wa ta'ala resere toba. Masahaba kama Sidina Umar lazile kalpanga kumubla mtume ni mushriki waliko lakini mudaiwe resere toba Mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimile nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam. Sidina Umar hadi Mujitu shpere izzi nkulu fa idha aradna al'izza bighairi alislam adallana Allah. Dini hii tushikamana nayo ndio itakishikomezo mahala tena tampata ndruo Islamu ondoshero katikinu ngafilene maadamu ugafa alkamalu lillah takuondoka mabili jawabu tafurahikila takuondoka hadili jawabu mahala tafurahikila lakini qalbi hii ndiyo menewe mahala hurangalo usulo mtu kwa ina kufungura qalbi katika mezi wa khairi mezi wa baraka nakhsameha naye kwa hada moja Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni takhambira ve izi sameha mikusamehei Mtume sallallahu alayhi wasallam Na kuhada amali za wanadamu Jumatatu na Alhamisi hupelekelowa Mujitu subhanahu wa ta'ala, fayaghfiru likulli muslimin, Mujitu karahmai wasameha madhambi haba kila Islamu, illa rajulan, illa muntu kana bainahu wa baina akhihi shahna, imobushi hiqdi menziwe nduwe Islamu nakhfungo na nakhfungo hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam Mujitu takumwambia walateni awa wawili hatta yastaliha, awa siwasameheni hawaondi maghfira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena nankuyo khatari yosi katikitu ni wanadamu lazima kuasiji na kusamehana kupata msameha wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Menewe Mtume sallallahu alaihi wasallam adire la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, siwo sawa haridhiki Mujitu wala mtumewe muntu Islamu kuondoka mdora kumgura nduwe Islamu fawqa thalathin, siku tatu, fawqa thalathi layalin hadiro yaltaqiyani, honda kudirkamana harusini, kudirkamana misikitini, kudirkamana mahala wavilila ka ghafla. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam fayaridhu hadha wa ya'ridhu hadha, huyu mpamongo ni kama tamona na huyu mpamongo ni kama tamona. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, uje msura na sulu amali zake takhabalowa ni uje takondoko tampo salamu mimi sabifisiri ze qalbia nimsamehere na sula nampokere hapendi simpokere mbele vet sababu za amrizo zinatakhabalowa, lakini huyu ondoshero nakhsulo nafanya khairati kama mtanga chimaliza hapendi msamehandu Islamu nafunga naksalla nafanya kila kitu nafanya na kulomba fungu ishikilo kasa maneno aya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire faman hajara akhahu fawqa thalathin, muntu takondoko tamdoro tamguro tamlato hamkodhishinduwe Islamu siku tatu, famata fahuwa fi nar, takondoko takufu ni mtu amuloni nakhsalla nakhfunga nafanya khairati fahuwa fi nar, ni muntu wa muloni, khairati zako zote zitakuwa habaan manthura. Kwa sababu gani? Mujitu subhanahu wa ta'ala hapendi kwa shahna zinapatikane katika watu. Ayuha alahbabu fillah. Lingine, Ramadan fursatun dhahabiyya, ni fursa ya dhahabu, ni fursa ya ajabu mtu kwa aina kuondoka na kubadilika. Mabadiliko ya kanda ni baina yako wewe na Mujitu subhanahu wa ta'ala, kwawe na kuondoka na kuleta toba. So tu toba astaghfirullah astaghfirullah, toba ina masharti wanaziona hadilo. Tauba mbele ni al-iqla', ni kwawe na kutomoleka katika chintu hicho bilkulia. Chimaliza na kuondoka an-nadam na kuyuta Mujitu mpelo rahma hizi zote, Mujitu mpelo mato aya, Mujitu mpelo mashikilo aya, Mujitu khalbia inakupiga chingia choroni na kupata amani karaha, masku na kulala karaha, rahma lamna kalamuna Mujitu subhanahu wa ta'ala na kumpo. Lakini minami nakaenda nakiyatuma midhambi badilie mbami usulo kuondoka mshukura Mujitu subhanahu wa ta'ala na kiyatuma midhambi badilie. Isa tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhi alhabib, dirka rudaka Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam, khaba wa khasira man adraka ramadana falam yughfar lah. Hakika hadire ghibire, hakika khasarete duniani na akhira. Muntu takudiriko mezi wa Ramadhani na takuwa dhambi hasamehowi. Mezi wa Ramadhani wingine kila mezi wa Mujitu subhanahu wa ta'ala namsameha huyu ikomele kake na kulatoa itqun minan nari na kulatoa hurri na mulo mudawe ikomelo kako malaika bila murushe oyo simpe maghfira Mujitu, simpe itqun minan nar, simlate hurri na mulo wala simpe lailatul qadri. Kaksani ondoshere mathari nruwe Islamu janaza ya sirashe kaka sikome jirani de na haki naye, wallahi kwa mtu mwingine ni mzelewe ni wawaye hakodhi naye, uko mingine ni mkule mama na wawaye wala zio mimba moi, uko mingine ni khaje ni amie hawakodhishani. Ila mata chiwasi hachileti toba katika mwezi wa Ramadhani, lini shitakuleta toba? Chiwasi hashipati msamaha wa Mujitu katika Ramadhani, lini shitapato? Chiwasi hachoondoki kuonelana rahma kusamehana, lini shitasamehano? Lini shitakulindo nasi kusamehana Mujitu subhanahu wa ta'ala? Ya pili na kabiloa katika mwezi wa Ramadhani ni fursa dhahabia ya mtu kuondoka kubadili akhlaqi zake, kwa aina kubadili akhlaqi zake na kusameha kama mtu mfanyizo dhambi, mtu mdhulumilo na kuondoka na msameha mdhulumile. Na kabila hiyo husnul khuluq nini hiyo? An ta'fu amman dhalamak, na hiyo hakika uningine mdhulumile mi msamehe.
Hiyo ndiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala faramilo Mtume sallallahu alayhi wasallam wantu wa Maka waulele masahaba watomele dali wakuzile mali yao kila chintu mudaye ilo uzize swali moi tu tukirejeshi ya wantu 10,000 kampanga zao tayari. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum alyawm, na kudhana leo shtakinfanyani si zani khisa zosi ومادام shpata fursa msita sita menziwe humera kuije. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam habibur rahmani nakambilowa wasichambila ni uswa hasana wasi kuondoka kumnangala kuwa kama ye hadire idhhabu fa antum tulaqa, endrani nisameheremi kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala menewe jalla jalaluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire takumuntu nazo sabri zaidi kaudhia wae hudhoa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire wantu hondoka hudaa kwa Mujitu na umana nayo, lakini newe hondoka wasameha mene hondoka wa rehma mene hondoka wasameha huwa hopa maghfira venawe chudho washkhadaratu jawabu shkhadaratu mi janaza ya sinzike kiwa uhuzike uzi na hata kupeleko na hata tukurehmo isa tena hizo ni karka zintu khatari ayu alahbabu fillah. Yingine Ramadhani ni fursa nkulu katika mwezi wa Ramadhani muntu kuondoka ilaka yake baina yake yeye na Mujitu subhanahu wa ta'ala, khasa ya sala ndiyo muntu hondoka hulangalowa ndiyo jisasura langala sala jisasura mbele mi suali ya kandra ya sala kuzaru huyo mi husalla mara tano munti chiwawe pisile alhamdulillah. Suali ya pili kuzaru huyo ilaka ya nanuba Mujitu subhanahu wa ta'ala ni jisai husalla ka jamaa misikitini mi chiwawe husali fursa dhahabia alhamdulillah na kuondoka hata sunna za tarawih na kisala inenza insha Allah taala. Baada ya hapo nakambilowa ni kuwawe sala ya fijiri mi hondoka sala ka msikitini, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ama mbona safa mbili tu wote nani wapewa ruhusa za sala msikitini? Mara nyingine takuona mara nyingine misikiti imamu na maadhini tu, misikiti mingine wako imamu na maadhini tu wanakuondoka na sala fijiri. Chimaliza na kabiloa ni fursa dhahabia Ramadhani, fanya hizo zintu za menewe upendo jalla jalaluhu na kabiloa barsharu huyo kuwawe sala witri masku maadama nafanywa katika mwezi Ramadhani inenza hii si umri wa kusali wakati kamu. Shimaliza ya alahbabu fillah, Ramadhani ni mwezi wa sabri, inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Chiwana ruhuyo ni muntu marramu mishtana khupandra minini kila chintu. Ramadhani na khubarsha wawe wanazo sabri. Mujitu subhanahu wa ta'ala de walkadhimina alghaidha walafina 'anil nasi inna Allaha yuhibbul muhsinin. Muntu hondoko sijimfanyize khisa sijinangamize sijimfanyize jisijisi kuondoka walkadhimina alghaidha takumizoli rifuzo dirifu zako sizilate huyu muntu kwa la ilaha illa Allah. Hadire walafina 'anil nas, muntu kwa no qalbi yaye kuondoka msameha ndio Waislamu. Leo muntu atamukewe umokar kanumba ni hiyo tainakodhisha noa takhambira una kulala mtana huyu una kulala mtana huyu jirani ni hiyo miaka miwili hatakwambia ni hata salamu hachingilani hachisani chiijire la ilaha illa Allah china kenrapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akhi alhabib mudawe tasulokulana amala niyo na muntu na nduo na jiraniyo na ahliyo na mingine upende kodha naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam ifananishize dunia hii hadire kama chibawa chambu, lau ikawayo huwa kiasi ya kibawa chambu hadire kafira tamaiskane samudawe na kulanyirizo iwawe na kulanyiriza chibawa cha so mbu mzimawe wala so mbawaze mbilize chibawa chimoi chambu. Dunia haina kima ni kadri hata ya chibawa chibu siwo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam maana kistahadharisha tasafisheru huyo dunia hii haina maana hata shkhadara yingine ni kuondoka ayu alahbabu fillah. Wako wengine ni ansika wazere wao hamjali mzelewe mamaye wawaye chimvila hamziarati hamfanyi humpiso mkewe mbele humdarau mamaye kila chintu. Fursa dhahabia katika mwezi wa Ramadhani wawe na kuondoka na kubadilika ruda kawazelewo ridha Allahi fi ridha alwalidain kawe na kupata radhi za Mujitu mpaka wazelewo wanawe radhi nawe. Ndio takasa wengine takamilo hata khu inkarilowe file mara mzelewo tamlata jisio mpaka naenda kabrini wawe na mnomba radhi tu mame na kulomba samiha Ni maadamu ngafile zalila iyo mfanyize, lakini nrudile kama Mujitu subhanahu wa ta'ala nami samiha takhambira mimame hata file sikudirka kwa amina kumlomba samaha masku mudawe na kulalo chintu chakaanda sunna ya mtume yawe barshiza ni kuami nakufa bismika allahumma moja kainayo amutu minakufa mara iko chiza kuondoka isa tena sameha lala qalbiyo wayo isamehero kila muntu silale na mibushi kuondoka nayo na mibushi mujitu haridhikili siku ya kiyama yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, qalbi salimishiro na mihiqdi mibushi mihasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishfarama nanko karka wantu hondroko mathali hii fursa dhahabia na kabilowa karka wantu wanakuondrokoa zamilo karka miharamu waye na tahadhara riba ondoshere na funga ishkoma masku na kuja zintu za haramu ni riba dhulmu. Lero ayo alahbabu fillah kitu hapa iturushiro wabjana na wantu wazima iondoshere ziko zijintu wantu makafiri ondoshero kuwa halika islamu ni kuwayo muntu na kuondoka na kuteza khamari na kuteza khamari chimaliza pesa hizo na futurila takhabalo lini kasa mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhadi mtume sallallahu alayhi wasallam kullu lahmin na au damin nabata fi haramin au suhtin annaru aula bihi. Chigawali cha nama yawe takondoko yo chintu pesa hizo pete jile ikhingire malungoni kako itakoranama amo mazi hadire haingiri nacho janani taktakatizoa mtu huyo. Yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabir. Mujitu subhanahu wa ta'ala mudaina kodhero khamri ama khamari hadire ithmun kabir, madhambi ina dhambi nkulu, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima zalla ina manfaa taktila shilingi 50 takondoka pete 500, lakini iyi wazungu waondoshero jaribio kabla hapa muntu akhiri hinenda mpaka hingira katika wizi kakhsani huwa imshishire ni kama doroga mtile takufakatatile akhiri umshika kuzanumbaye takuzanumba taktile itakumizoa akhiri wapeta wantu watu zao zisongo wa ublelu ruhu zao na kendo muloni jahannam wal iyadhu billah. Na kurashata maambili mujitu subhanahu wa ta'ala khadikilile riziki na kurashata maambili mitakhpata kahimahima kandira ya haramu na kambiloa wengine masha Allah nafunga Ramadhani sasura hafanyi mtu mzima malize ufakata hingira ni kama umujitu basi tena masku fungire milango fanyani yani nasulo isa tena mtu kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam di la yadkhulu aljanna fungura ishikio sasura wa mtu aftezo kharabari haingiri jannani. Ama hadire lahmun wa damun nabata ala suhtin chigawali cha nama ama mazi ya ingiro ka pesa hizo za haramu hadire annaru aula bihi mullo mtu oyo na kistahiqo we mudawe takuije ambila jannayo ingiro khalkhilani muloni na kenda kula zigawali za mulo langala ruhuyo tu. Isa tena ni muhimu mingine hiyo alahbabu fillah ni haramu lamna ningi. Ramadhani ni fursa nkulu kawaje wantu wengine huno khamri ruda kamujitu subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni fursa nkulu wantu tumwe madoroga ruda kamujitu subhanahu wa ta'ala. Rangala mtu mzima alhamdulillah menewe khwahafidhile sondoke baada ya Ramadhani kwawe na kuondoka na kuruda ruda ka Allah subhanahu wa ta'ala hutosha basi tena mtu kuwaye na kuruda ka Allah subhanahu wa ta'ala. Fillah sini umma khairu ummatin ukhrijat linnas kasani kamurana zema na kureba ziwovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zaish faramilo di man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi awaje salkari ama wantu khadiru kuondoka kubadila kureba chintu ni kureba fa in lam yastati' fa bilisani veni manao ni jiraniyo ni ahliyo maambile hutosha ni haramu sondoke kuja cha haramu sitosheni pesa nakupata lakini nakutoa radhi za mujitu na kienda na kiingira katika mulu wa mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni hatari ni ndile ya shetani oyo rashizo mishowe ni mulo lazima chiwatahadharishe watu witu ahli zitu lelo shala mara kawafanya wanazihaba ibibi lelo watu wazima wanafanyo lelo muntu numbaye huleta muke na mulewe kulana pesa na kulindwa za kuja hanazo zondoshere pesa zinge katika khamari tafina maskini tumilila pesa kandirani mbaye kwaenza mezi mzima kwaye na kuja tila hapo zimiziza malize wana watakula kandaro wanakulombelewa muke maskini na akula tanaya yakhpika Chimtieni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni mezi wa Ramadhani, mezi wa kubadilika hada mojanga file sikiwa ni ndira shetani, sikiwa ni ndira peko wantu muloni moja ndresere toba katika mezi wa rahma jisawe na kusamehe wantu nami sirudiri moi karka sababu za kuwawe kusamehowa ni ikhtirania kwami chintu icho sirudiri. Lakini fijiri sadesere toba kanumake kwami mfanyize palania kwami na kuondoka na kufanya hutakabalo hiyo toba. Sasa tena ni muhimu lazima yingine ya ahbabu fillah tarafavena nruo islamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishfaramo hadi la tabaghadu wala tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Skahataneni muntu nruo islamu sondoke kumkahata, sondoke muntu nruo islamu kumhasuda. Kunu ni amri ya Mujitu, kunu ibadallahi ikhwana, wanindu shikamanani, si wantaamini ni habu moitu lakini shiondoka shilawangana shikahatana shilibana shiwererishana mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chidadhalateni mzere moi mpele maana veluti mambe vunda maana wa chiharbisha chivunda mambile talambili vunda na kuharbisha sosa hali mambile talantano vunda hadile wawe hazivundiki. Nasi chishikamana chipendana chisamehana kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu menewe hadi innamal mu'minuna ikhwa, ni ndu menewe shifanyizo nduo islamu ni ndu na haki nawe lazima kuasi china tahadhara ayu alahbabu fillah. Yingine ayu alahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kicheleza rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire law akhtatum hatta tablugha khatayakum as-samaa, lau nchondoka nchifanya makosa madhambi mpaka yashkoma kuzimu, thumma tubtum lataba Allahu alaykum. Chimaliza nchiruda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala ishpatikana al-iqla' kulata chintu icho mini isimu iya amutezo khamari pangula ijintu hiyo mbele. Chimaliza ya pili na kambiliwa sharti hiyo al-azmu alla ta'ud, kuwawe mfanyize azma mi insha Allah ta'ala misirudili tena chintu icho. Chimaliza nini an-nadam, kuwawe na kuyuta mara wa wengine kachita chumo na kufanyo na aina yule haramu shala mingine haisi bakakanyishiri haidibi huyu na iwa ni haramu na iwa ni kumeziwa khairi madhambi ni zaidi na kuondoka na kinenza jinsi kachita chumo ni hatari. Na kambilio an-nadam kuondoka kuyuta nini ndetelelo menewe ruzukhile pesa za halali mikuondoka katika roho ya katika ndira za haramu kuondoka kuyuta na ichiwa ni dhulmu baina yako wewe na nduo Islamu. Ondoka kama ni chintu mrudile menewe kama awe khadira mnomba radhi nombe radhi na mmovu katika wantu ni muntu ondoshere menziwo ondoshere lazile kake lazile piile khombe radhi ama ni mkeo maskini kila chintu khondele mikono mballa radhi ngafile mi mingafile ndini magafu mbella radhi misi khafisha tachifa. Hapo ndio hatari kasani naye mujitu khabaviti khafisha tachifa. Makosa ya mato yanakuzoloa, ya mashikio yanakuzoloa, limi linakuzoloa, mikono yanakuzoloa, yawe nafanyo yanakuzoloa. Chiwawe mujitu khabe ntana wa ile kako khambile mbele la radhi sameha ize kumsameha nami ntize goani kwa misukusameha na kuleta katika jahannamu peteni. Isa tena ni hatari na kabiloa yingine chena kubarshoa ayu ahbabu fillah katika mezi wa khairi huyo na baraka kathratul istighfar, fanya istighfara nyingi, fanya istighfara nyingi. Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah na kuhada ma raaitu akthara istighfaran min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sikumwona muntu uleto istighfara nyingi kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yeye menewe huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire mi kila muntu uleta istighfara mara 12,500 likathrati dhunubi, kama dhambia kuwa mingi. Oni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pokelo hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wakondoka duniani na kula sahaba shipendo na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikomene mmeshoro kharibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabila na kula kahsani adire na kula lituli safar hiyo mahalasi chena kulekelo safari ni nkule nakingia kabrini nepeke ntakomamo ntakuwawo ntakumuntu na khadr khifa maliyo ya khifi chintu lituli safar safari ni nde waliqillati zad zawadi za mintukiloni habu moi Abu Huraira nakadojisio mimi nawe ndruwa chisamehe qalbi zitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam bishara marakamu mpero sahaba moi hadire takingiro isaka mnangoni mtu jannani ondoshere sahaba moi chingiro chia tena mara nyingine kaenda jada muntu takingiro isani mtu jannani yeye chingiro sahaba mingine chenda shikana tanai muda siku kadha Kumnangala tufanya amali gani ya dini mene kama watu adi ni muzize ni sirri gani yawe yiko hondoko hufanyo mpaka mtume khubashirlo janna tasawe kufa hadire sawe na kuono sala zani izo Qur'ani ya mata yasara kila chintu, lakini mi qalbia hulala mimi isafishizo qalbia siwa nao hiqdi na muntu qalbia mi hisafisha msameha kila muntu kasami barak taraja msamaha mujitu madamu sio lazima nasi kuwasi hadire Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah naye mtume samehela dhambize. Ha inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mujitu khusameha dhambizo spisiro khusamehere na zinakuyo khusamehere. Mtume sallallahu alaihi wasallam chisimama kumabudira mujitu mpaka milu yashfura mpaka mukewe chondoka chimisikitikira leo sione kwa ayo simema na khsalowa skadara alwarkha almoto na khsalowa imamu gani oyo wengine fungura asara fungura inenda mudai ambila nijisai mbona mhunahiri zoru huyo midhambi ya pisiro yote samehela na yatakuyo baada isa yote samehela hadil afala akunu abdan shakura siwe somtana mshukuru la mujitu rahma kama hizo mfanyilizo wenawe mujitu inafanywa midhambi aya na khuruzuka mujitu nafanywa midhambi aya khupele afia mujitu nafanywa midhambi aya ntasalimilo lawe na kendo khtandira watu nakodha matoyo yana kendo saya yawe fanyizo maasiya chilangalo mifilmi miwovu mijabu miwovu taasa yanakuona humshukuri so mujitu subhanahu wa ta'ala karuda alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubahum lidhkrillah taikhkoma sokwawe na kubiga farina kwa dahutosha basi sisi mikesho tahkoma maskomi latasamehe wantu nami mujitu napata kusameha latandadhalate sisi misalileni katika umri wa kwa sababu hiyo kila moja sura kawai iwishiza haidibi na iwa min uhuya shikoma 60 lata uni mbige ujeri mtande mitasani 25 tu yasalile wakati kama mtanga takudirka tukweta toba lakini wallahi nakhambira isa chila apa ga miskitini hii si hakika kwa wewe takoma nyumbani nini nakupeleka ndio waislamu lima fafirru ila Allah fakateni chirudeni kama mujitu subhanahu wa ta'ala chinakhta haja rahma za mujitu kichirehema chinakhta haja mujitu kishfungulila milango chinakhta haja msamaha wa mujitu subhanahu wa ta'ala lakini ondoka sameha na pata samehuwa chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala qad fahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un tosheze kwawe mujitu khunzietu kwawe yalla yalla tu kama sabahalala tu kwawe hurudi kama mujitu subhanahu wa ta'ala menewe ni ghafurur rahim hishpenda ayu alahbabu fillah hadire ngala ngala rahma zijisai hishpendo na asijisasi wakorofi wanadamu mkulo mamamo na wao simsamehi wallahi jirani wallahi sende kumzika hachizikani minai oyo minai sasi tundekeno mpaka akhira. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Nakabilwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire menewe karahmaze na kichonyeza ni mfano msura menewe jalla jalalu as-salawatul khams sala tano hizi zinakuondoka kusameha madhambi taikhutosha aljum'atu ila aljum'a jima tajima na kusameha madhambi taikhutosha maka katika kama sele ramadhanu ila ramadhana na kusameha madhambi taikhutosha alumratu ila alumra na kusameha madhambi alhajj almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna chimaliza de man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummuhu na kusameha madhambi kila ndila mujiru subhanahu wa ta'ala khuletelele kuondoka funga mwezi wa Ramadhani na kusameha madhambi khuletelele kuwawe na kuondoka na kusimama qiyamu leili na kusameha madhambi angala rahimu jisai nshpendo na khambira kuondoka kufunga siku moja ya Arafa sikhusamehe tu dhambi za maka upisiro hata ntasema kauna kuyo kusizembele maka unakuyo kupisizembele mi funzile siku ya Ashura khambira dhambi za maka mzima minanzema zine khusamehere nasi sifa kama hizi sura za kuondoka sameha mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ni nani hanpendi so kuondoka samehowa na mujitu kwani nani dhambi zinu kughafirlowa isa lazima kwa mtu na kuondoka na kuruda kwa Allah subhanahu wa ta'ala an ta'tarifa bidhunubik Allahumma anta rabbi wa ana abduka dhalamtu nafsi moja dhulmi ruhu ya michi za khsala dhulmi ruhu ya michi za kodana menziwa dhulmi ruhu ya michi bigaboli cha menziwa dhulmi ruhu ya wa'taraftu bidhunubi moja nondele mikono khirile madhambi yote faghfir li dhunubi sameha dhambi za Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, taku muntu takondo kumsamiha muntu illa ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Lazima chidadharatene kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na khambira Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah hadire kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila munti fijiri hadire inni astaghfirullah hadire hulomba maghfira ka Mujitu subhanahu wa ta'ala karka munti maramia menewe Mtume sallallahu alaihi wasallam karka nidhamu za uradi zake munti maramia oyo nisamehela dhambize si nawe kusulo nasi kuruda kiasi gani kuleta istighfara kiasi gani kuruda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ayu ahbabu fillah, ni mezi wa khairi, ni mezi wa baraka, ni mezi nakhsamehano dhambi, ni mezi kulatano wa hurri na mulo, ni mezi wa sabri, inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ni mezi wa tarawihi sukulate mara mezena kuyo makauna kuyo huwako, ni mezi kuondoka fungula kalbio wenziwo masakini kuondoka kwa rehma nawe kupata kurehmwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini khutba leo inakodhera tarafa ya toba na maghfira, toba baina yako na Mujitu subhanahu wa ta'ala hada hutosha moja na iwa humkina kuamina kulala chiza kuondoka mudawe takuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu takuondoka takhtawadho takhsimamu mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala yefanyizo azma kamili kwa aina kuleta toba takhsimamo taksirize kwa hada mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala midhambi yote tamburbushiriza. Saondoka siku za khairi hizi, hal min taibin mudaina kuhado, hal min mustaghfirin, wakopya watu nasusamehe dhambi zao, wakopi watu nasula kuleta istighfara yao kawasamehe dhambi zao kila chintu. Sasa tena wakati huo chondoke nasi wa bil ashari hum yastaghfirun, wakati wa suhuri hapo ndio watu waondoke kuwaona kuruda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ondoka la wallahi duniani simtie mkulu simtie huyu na kabiloa tia dhambizo tia dhambizo ndizo zitakupeleka katika jahannamu, tia dhambizo chizasamehewa ndio tukhsara. Timnombeni Mujitu subhanahu wa ta'ala katika siku za khairi, siku za baraka insha Allah. Mujitu subhanahu wa ta'ala nasamehu madhambi ummatie nasi nachisameha dhambi zetu insha Allah ta'ala. Ni wantu muqassirina, thawabu zitu ama amali zitu hazishikomezi wala hachistahiqiba kula to hurri na mulo jisasi qalbi zitu mbovu na kila chintu, lakini ka rahma jalla jalaluhu Mujitu nasi chirangala ka rahma kila masku na kula tawantu hurri na mulo nasi na kila ta hurri na mulo ka rahma zi Mujitu subhanahu wa ta'ala. Menewe jalla jalaluhu mara na mibushitu na mihqditu tasa chinayo raja kwa aita kishpa Lailatul Qadri insha Allah chisafishe na ondoke na shpe zawadi za Lailatul Qadr. Wako wabjana hawana kazi Mujitu afungula kazi za khair na baraka. Wako awajopotero rashizo ndirambo wanafanya zintu hizo kaza harari kaza haramu kama khamari moja wanaangalia kaito rahma moja watambuze kuja cha halali hapo moyo ndio khairi kuliko kenda kumera cha haramu moja fungulile ndira za khairi na baraka. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, moja fungulile makhrajan makulu au kwa ana kuije awajabjana hapo mona kifanyizo kazi akipatwa hapo moja tile baraka wafungulile zaidi awaje tawanao wake wanasulu kula wake mujitu fungula wa khairi awaje wanawake tawanao wabli mujitu fungula wabli wa khairi wazee vitu wafiro waliko nasi mahala izi wakisimamo ni chena Sheikh Badawi na wengine na wengine mojana wa rehema na kasiza jannatul firdaus al-a'la kabri zao nafanyiza rawdatun min riyadil janna na awaje wazee vitu wanakhtamanu kuya hata misikitini ama wengine na kuvuta vuta roho zao kama radhi mujitu subhanahu wa ta'ala naondolela. أشبه في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم توفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.